Assalamu alaikum. Unajua kwa nini unakuwa mzito kutoa sadaka na hali ya kuwa una uwezo na unaweza kufika mahala, mfano kaingia katika msikiti fulani, kwa macho yako unaona kweli msikiti huu unahitaji msaada, vyoo viko hovyo, lakini hata mahala paudhu, lakini hata sajada unahitaji, hata tandiko, kapeti au zulia kama hivyo, na una uwezo huo, lakini moyo unakwambia usitoe. Jiulize kwa nini. Na pia unaweza kuwa na uwezo wa kumsaidia mtu muombaji, fakiri huyu maskini, lakini moyo unakwambia usitoe. Jiulize kwa nini, na hali ya kuwa na uwezo wa kufanya yote hayo. Shaitan au Iblis, katika moja ya njia za kumpoteza mwanadamu au za kumweka mbali na kheri ni kumtengenezea mazuri kuwa maovu, kiasi kwamba unaona zuri kabisa una uwezo wa kulifanya lakini hulifanyi. Na mtu anaweza kuja anakuambia shida zake, au umekaa mahala unasikia tangazo, au msikitini imamu kasimama, sadaka, changia maji, una uwezo wa kutoa 10,000 au zaidi, lakini unaona tabu sana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an katika Suratul Baqara aya 268. Tadabbur hadhihi al-aya, zingatia aya hii, isome vizuri na uitafakari. Allah anasema ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wallahu wasi'un alim. Huyu ni shaytan. Allah anatuambia huyu Ibilisi, huyu kazi yake anatutengenezea na kutuahidi kwamba tutafilisika baada ya kutoa. Anakurudisha nyuma kule kwenye ufakiri na umaskini. Ni hali gani? Unajua umaskini au una ufakiri? Sasa toa uone, lazima utafilisika. Hii fikra inakuja katika akili yako. Maana shetani anakutengeneza kisaikolojia kwamba ukitoa unarudi katika ufakiri na umaskini. Mwanadamu hapo anapewa mukaddima na shetani. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, huu ni kama vile mukaddima anakuandaa. Kwa kisaikolojia mtu anasema tusaidie, tuna maji, hatuna maji msikitini, tunahitaji maji, tunahitaji umeme, tunahitaji kuripea msikiti, tunahitaji chochote. Na kwa macho naona kwamba hao jamaa wanahitaji msaada na mimi na uwezo wa kulibeba lote hilo. Sasa kisaikolojia Ibilisi kashakuandaa kwamba ukitoa unarudi katika ufakiri, utaishiwa mali. Kullu sautin yukhawifuka min an-naqsi ba'da as-sadaqa wa yundhiruka al-faqra ba'da al-badhl fahuwa sautun shaytaniyun la tar'ihi sam'ak. Kila sauti tokaisikia ikikunongoneza, ninakupa hofu ndani ya moyo wako katika kutoa, bwana usitoe. Una uwezo kabisa wa kutoa, lakini nafsi inakwambia usitoe bwana, utaishiwa. Una uwezo wa zaka kutoa, lakini usitoe mali yako bwana, utaishiwa. Una uwezo wa kwenda hija. Wangapi wana uwezo wa kwenda hija? Wanajenga majumba, wananunua magari, wanaongeza mitaji katika biashara, lakini haendi hija. Na wanawekeza mabilioni kule upande huo, lakini hija milioni kadhaa tu. Shetani anakuambia nyingi sana hizo bwana, mtaji wako utarudi chini. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia huu shetani ndo kazi yake hiyo. Kwa ukiona una uzito wa kutoa, ujue shetani anakupa mukaddima, anakuchukua taratibu kutengenezea sifa ya ubakhili. Bi maana ni mukaddima. Baada ya kuingia katika hali hiyo, basi unakuwa ni mtu bakhili sana, unakuwa ni mtu ambaye hutoi, kwa sababu shetani kishakupa mukaddima, kishakukhofisha na kila kitu. Mwisho wa siku unakuwa ni mtu bakhili kuliko wote. Bi maana wa ya'murukum bil fahsha. Al fahsha tafsiri imekuja hapa kwamba ni ubakhili.
Baada ya mtu kuwa na hofu na ufakiri na umaskini, kinachofuata ni mtu kuwa bakhili sana, hatoi. Hii ndo sababu kama ulikuwa unajiuliza kwa nini watu hawatoi na wanaambiwa toeni katika kheri, fanyeni hivi, lakini mtu anakutazama, anakusikiliza, kaingia msikitini, kapaki gari lake la thamani pale nje la mamilioni, lakini 10,000 msikitini hatoi, wala kuchangia maji hatoi, na ana uwezo wa kusema bwana, msikiti huu nitakuwa nalipia bili ya maji na umeme na kila kitu. Lakini subhanallah, Ibilisi kishamkhofisha. La tunfiq min malik, Ibilisi anakuambia usitoe chochote katika mali yako, utaishiwa wewe. Amsiku huwa alaik fa innaka muhtajun ilayhi, izuie hiyo 10,000 yako, unahitaji wewe. 10,000 huhitaji, anakuambia hivyo. Wewe 10,000 haina kazi kwako wewe. Na ina kazi nyingi, unaizuia mfukoni, Ibilisi kisha kuchukua. Baada ya hapo ukishaingia katika mkadima wa Ibilisi, unakuwa hautoi tena katika kheri, unakuwa mzito. Tazameni watu wanaosali msikitini wanaongoza kwa ubakhili. Yaani mtu kakaa msikitini pale na uwezo wa kutoa 10,000, ataambiwa mawaidha, atatolewa aya, kakaa anasikiliza tu pale. Tayari huyu kashaingia katika mtego wa Ibilisi. Anaweza kutoa 10,000 hata kila baada ya sala au kila wiki, akasema anatoa 50,000 kwa ajili ya sadaka. Kwa hiyo kila sauti inayokuijia kwa aina yote, ima awe mwanadamu au nafsi yako pia inazungumzishwa na Ibilisi, ujue huyu tayari kashaingia katika mtego wa Ibilisi. Inakuja sauti inakwambia usitoe bwana, hiyo 10,000 yako ina maana kubwa sana, wanahitaji nyumbani, utanunua chochote. Ibilisi anakutengenezea mukaddima. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayamurukum bil fahsha. Ibilisi kazi yake sasa hapo anakuamrisha kutotoa kabisa katika khair. Mpaka unajiuliza, hivi mbona wasaliji ni wengi hapa, wafanya biashara hapa, msikiti huu wafanya biashara mashallah, Ijumaa wanajaa watu wenye uwezo, lakini mambo hayaendi, na wanakuja katika msikiti ambao umekwisha kabisa, hata zulia la kusalia la kusujudia mtu mmoja anaweza kuweka msikitini, lakini watu wanasali wanaondoka. Ibilisi kawazuia hao. Basi ukiwa na hali hii ujue shetani anakuchezea, na hiyo ni hofu tu ya ufakiri, wala si ufakiri, bali anakuzuia katika kheri usipate kheri nyingi. Wallahu yaidukum almaghfirata minhu. Allah subhanahu wa ta'ala kila sadaka unayotoa anakusamehe. Sasa baada ya kupata msamaha wa Allah kwa kila sadaka unayotoa, Ibilisi anakuzuia ili usipate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.